Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nipende kukaribisha kwa mara nyingine leo tuweze kupata mawaidha yaliyokuwa mazuri na ukumbushana yaliyokuwa mazuri. Ama mada yangu leo hii nakuletea ndoto ya mtu kuota matiti ya mwanamama au ya mwanamume. Tunasema thadi fil manami, kuota matiti usingizini. Kuota matiti mwanamke kwamba matiti yake ni makubwa, kuota matiti yake ni madogo, kuota matiti yako yamekuwa ni marefu sana, au mwanamume kuota ana matiti, mwanamume kuota ana matiti marefu, mwanamume kuota kwamba ana matiti manene sana, mwanamume akaota kwamba matiti amekuwa na matiti yanatoka maziwa, na mambo mengine mengi sana. Leo hii utakuja kuyajua biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii, na kila jambo zuri tutaendelea kuyapata katika channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Inshallah ikhwani, nianze na nukta ya kwanza ya mtu kuota njozi hii au ndoto hii ya matiti usingizini. Nasema kwamba mtu anapolala kisha akaota matiti ya mwanamke usingizini, ukalala ukaota tu matiti ya mwanamke, ukaona yani umeona yale ni matiti ya mwanamke, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Fasiri yake ya kwanza tunasema huyo ni mwanamke wa mwanamume aliyekuwa mzuri na binti yake. Ama fasiri yake ya pili, mwanamume aliye fisadi na mwanamke wake atakuwa fisadi, na kama mwanamume ni mtu mwema basi na mwanamke wake atakuwa ni mtu mwema. Ama kwa njozi hiyo hiyo ya kuona matiti usingizini, nukta hii ya kwanza, fasiri yake nyingine ya tatu tunasema maana yake ni ndoa ya haramu, ndiyo maana yake. Ama nukta ya pili katika nukta hiyo ya kwanza tunasema, na kama njozi hiyo itaotwa na mwanamume, kwamba mwanamume ndiyo kaona matiti, mwanamume akawa ana matiti kifuani kwake, njozi hiyo akaota mwanamume kwamba yeye ndiye ana matiti kifuani mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Maana yake ataoa na atazaa mtoto huyo mwanamke aliyemuoa. Na kama njozi hiyo ya kuota matiti itaotwa na maskini, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaupata wepesi wa maisha yako. Lakini pia njozi hiyo hiyo ya nukta ya kwanza, na kama njozi hiyo itaotwa na kijana wa kiume akaota matiti, kijana wa kiume akaota usingizini akaona yale pale ni matiti, au yeye ndo akajiona kwamba yeye ana matiti, kijana wa kiume, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba utakuwa na umri mrefu. Lakini pia na kama njozi hiyo itaotwa na mwanamke kijana, manake ni msichana huyu, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utapatwa na homa wewe na mwanao. Na kama njozi hiyo itaotwa na mzee kikongwe akaota kwamba yeye ana matiti, huyo mzee mwanamume kikongwe kabisa akaota kwamba yeye ana matiti, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba huo ni urofa wake na mali zake zitamuondokea. Na kama njozi hiyo hiyo ya nukta ya kwanza ikaotwa na mwanamume ambaye hajaoa au mwanamke hajaolewa akaota njozi hiyo, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba unajulishwa harusi yako. Na kama njozi hiyo itaotwa na mtoto mdogo kabisa, Akaota kwamba ana matiti, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba ajali yake imekaribia. Hiyo ndiyo fasiri na migawanyiko ya fasiri ya matiti katika nukta hii ya kwanza. Ama nukta ya pili ya njozi ya matiti, tunasema mtu anapolala usingizini kisha akaota kuwa kamuona mwanamke kaning'inizwa kwa matiti yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mwanamke mzinifu na atazaa mtoto aliyepatikana kwa njia ya uzinifu. Na hayo ni moja ya tafsiri ya fasiri iliyozalika kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika usiku aliokwenda Isra na Miraji. Aliweza kumuona mwanamke katika safari yake ile akiwa ametungikwa ananing'inia kwa kutumia matiti yake. Mtume akamuuliza malaika Jibrili, nini mfano wa hili jambo? Akasema Jibrili, huyo ni mwanamke aliyezaa kwa njia ya zinaa. Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota matiti usingizini, tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa amekuwa na matiti marefu sana na hadi yakawa yananing'inia kifuani kwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba fasiri yake ya kwanza tunasema una matamanio ya kuwapenda wanawake kwa njia asiyoridhia Mwenyezi Mungu mtukufu. Ama tafasiri ya pili tunasema unajulishwa ajali ya mwanao kukaribia. Au fasiri ya tatu tunasema na kama huna watoto basi hiyo ni huzuni ili ulionayo na urofa. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota matiti usingizini, tunasema mwanamke anapolala kisha akaota matiti yake yamekuwa marefu sana hadi yamening'inia kifuani kwake na mpaka kufikia sehemu zake za siri, tunasema njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni huzuni ulionayo. Lakini pia nukta ya tano ya njozi ya kuota matiti usingizini, tunasema mwanaume anapolala kisha akaota kuwa anamnyonyesha mwanamke asiyemjua, anamnyonyesha matiti yake. Yaani mwanaume analala akaota anamnyonyesha mwanamke matiti yake, na huyu mwanamume anayemnyonyesha huyu mwanamke, mwanamume huyu hamfahamu huyu mwanamke, ila mwanamke huyo yeye anamfahamu huyo mwanamume. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba utaumwa maradhi mazito na ya muda mrefu, isipokuwa kama mwanamke huyo ni mkeo ndio uliyemuota na kunyonya matiti, basi hiyo haina shida, na maana yake mtazaa mtoto wa kiume. Ama pia fasiri yake ya pili ya njozi hiyo hiyo tunasema, na kama mwanamke ndiye aliyekuwa ananyonywa matiti na mwanamume, na mwanamume huyu, yani huyu mwanamke hamjui huyo mwanamume anayemnyonya matiti, ila huyu mwanamume anayenyonya hayo matiti ya mwanamke anamjua huyo mwanamke, basi njozi hiyo inamjulisha mwanamke huyo atazaa mtoto wa kike. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota matiti, tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa katika matiti yake kunatoka maziwa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: kama ni rofa basi utatajirika, ndiyo maana yake. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota matiti usingizini, tunasema mwanamke anapolala kisha akaota kuwa matiti yake yamekuwa manene sana, yamevimba, yamekuwa mazuri, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata watoto vibonge vibonge wazuri wazuri, utapata mali nyingi sana utakazozimiliki uwe mwanamke. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota matiti usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa matiti yake yamekuwa mafupi sana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Kwanza, tafsiri ya kwanza, ajali yako imekaribia, au fasiri ya pili, lakini akiwa yanatoa maziwa hayo matiti ambayo ni mafupi, basi hiyo ni mali nyingi na watoto wengi. Ikhwani, ndugu zangu, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, nipende kuishia hapa katika nukta hii ya nane ya njozi ya kuota matiti usingizini, na tutakuja kuendelea mwendelezo wake mwingine. Lakini nikuombe kabla sijaondoka, hapo chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo ni kukufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.